Kikao kazi hiki cha tathmini ni kipimo kinachotumika kufuatilia maendeleo ya ufundishaji kwa wanafunzi na walimu wetu ili kupima maendeleo tuliyofikia pamoja na changamoto zilizopo na hatimaye marekebisho ili kuwezesha malengo yetu kufikiwa. Wataalamu wanasema hivi, feedback is a food of champions. Bila kupata feedback, bila kupata mrejesho, huwezi kuboresha utendaji wako. Kwa hiyo katika utaratibu wa kawaida tu, ni utaratibu mzuri sana baada ya utendaji uliotukuka kupitia na kupata mrejesho, kwa sababu mnachofanya leo hapa ni sawasawa na mtu anapojiangalia kwenye kioo, si ndio? Sasa changamoto ni kwamba ile hali mnayoiona, mnafanya nini kuweza kuirekebisha? Lazima mweke utaratibu, lazima mweke mkakati, na hata kama mnafanya vizuri, siku, siku zote there is a room for improvement. Natarajia kwa sababu hiki ni kikao kazi, muwe huru kuzungumza. Anayejua changamoto mnazopambana nazo ni nyie wenyewe, mnazijua zaidi kuliko mtu ambaye hashiriki katika kufundisha, hashiriki katika maeneo yenu. Sisi mnatueleza baadhi tunazifahamu, lakini changamoto ambaye anazifahamu zaidi ni yule ambaye anapambana nazo siku hadi siku. Muwe huru kujadiliana. Viongozi hapa ambao mtakuwa mbele pamoja na kutoa ufafanuzi mbalimbali, wapeni nafasi wao wawe wazungumzaji zaidi. Mengi mnaosema wanayajua, wanataka ufumbuzi wa changamoto zao. Lakini vile vile sitarajii kusikia malalamiko tu. Kikao kazi maana yake kila mtu anatumia nafasi aliyopo, utaalamu aliopo kuweza kutafuta ufumbuzi wa changamoto. Si kweli na sio sahihi kwamba hawa wachache hawa wako wangapi? Sita, eh? Wana majibu mazuri ya changamoto zote kuliko grupu lenu lote. Kwa mkitoa changamoto mtoe na mapendekezo ya jinsi ya kuzitatua. Lakini vile vile lazima tujue changamoto zilikuwa nyingi sana. Lakini kwa mapenzi makubwa alionayo Mheshimiwa Rais wetu kwa walimu, na alisema yeye mwenyewe alikuwa mwalimu, mama yetu mpendwa Mama Janet naye alikuwa nani? Mwalimu. Na wengi katika uongozi wa nchi wengi walikuwa walimu. Tofauti ni kwamba alikuwa mwalimu wa ngazi ipi. Wengine walikuwa msingi, wengine walikuwa sekondari, wengine walikuwa vyuo, wengine walikuwa vyuo vikuu, si ndio? Lakini wote ni nani? Ni walimu. Serikali imefanya kazi kubwa sana ya kutatua changamoto mbalimbali na kuboresha maslahi yenu. Kwa hiyo tunapoongea changamoto, basi tujiridhishe ni changamoto ambazo ni realistic, zinatekelezeka. Lakini vile vile tuweze kuzingatia kwamba serikali imeweza kutatua changamoto nyingi na inaendelea. Kwa hiyo.